Bwana, uliacha enzi yako ukaja kwetu. E Bwana, uliacha enzi yako.
Sema Bwana nipe neema
Nipe neema ya maarifa yako.
ya maarifa yako. Jioni ya leo
Jioni ya leo
tunapoanza kongamano letu leo,
tunapoanza kongamano letu, nipe neema ya maarifa
nipe neema ya maarifa kuzijua siri zako e Bwana, ili nipige hatua ya kiroho na ya kimwili.
kuzijua siri zako, ili nipige hatua ya kiroho na ya kimwili.
Nipige hatua ya kiroho na ya kimwili.
Nipige hatua ya kiroho na ya kimwili.
Nipe neema.
Nipe neema
Nenda tena mbele za Mungu katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Neema yako Bwana, neema ya maarifa, neema ya maarifa, neema ya maarifa.
Nipe neema yako, nipe neema
Kama neno lako linasema uzima wa milele ni pale tunapokujua wewe Mungu wa kweli. Uzima wa milele ni pale tunapata maarifa yako Bwana. Bwana, achilia maarifa yako katika wiki hii tutakapokuwa tunajifunza, achilia maarifa yako.
maarifa yako
Tunakataa kuishi kwa mazoea, tunakataa roho za udini, tunakataa mazoea ya kidini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mafundisho ya uongo yameharibu maisha yetu, yamefanya tusisonge mbele, yamefanya tusipige hatua, yamefanya tusipige hatua. Kwa ajili ya neema ya maarifa, kwa ajili ya neema ya maarifa, katika jina la Yesu. Mara ya mwisho, mara ya mwisho. Na wakati huo kama kuna mgonjwa atakuwa anakuja mbele, tunaomba ombi hili mara ya mwisho, lakini kama kuna mgonjwa ana shida yote atakuwa anakuja mbele. Biblia inasema hivi, kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Mephibosheth. Mephibosheth alikuwa ni uzao wa Sauli. Uzao wa Sauli ulikuwa watu wote wamekufa. Watu wote wamekufa. Amebaki huyu kijana alikuwa anaitwa Mephibosheth. Huyu Mephibosheth alikuwa ni mlemavu, Biblia inasema alikuwa ni kiwete. Lakini huyu Mephibosheth, sikia, pamoja kwamba alikuwa ni kiwete, lakini Mephibosheth alikuwa anaishi mji mmoja ulikuwa unaitwa Lodebar. Mwambie mwenzako Lodebar. Maana ya neno Lodebar linatokana kwa Kiebrania inaitwa Lodavar. Lodavar ni maana yake hakuna neno. Si tunasalimiana mambo vipi? Hakuna neno. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna nini? Neno. Kwa hiyo huyu bwana alikuwa amekaa mahali ambapo hakuna neno. Yawezekana maisha yako yako mahali ambapo hakuna neno. Uko kanisani lakini ndani yako hakuna neno. Ndio maana tumeongea mambo machache haya jioni ya leo. Lakini kama wewe ni mtu mwenye kutaka kujua, utaweza kujua kumbe ndani yangu ilikuwa ni Lodebar. Mwambie mwenzako Lodebar. Hakuna neno. Pasipokuwa na maarifa, pasipokuwa na neno, neno la kweli. Watu wa Mungu, sijui, I don't know, sijui nisemeje. Yesu anawaambia wale watu waliomwamini, Wayahudi waliomwamini, anasema hivi, mkifahamu hii neno ndio mtakuwa wanafunzi wangu kweli, na hii kweli mtakayoifahamu ndio itakayoweka huru. Umeokoka sawa, una upako sawa, lakini bado ni mtumwa kwa sababu haujaifahamu kweli. Kwa maarifa, Yesu akwambia kwamba mtakuwa huru kwa sababu nitakufa msalabani. Mtaifahamu nini? Kweli. Anawaambia kabla hajaondoka, mimi ninaenda, lakini akija Roho Mtakatifu ndio atakayewafunulia kweli yote.
Kuliko unavyofikiria. Wana wa Mungu, sikiza niwaambie. Tuwe tunaambiana ukweli. Mimi nasemaga hivi. Biblia inazungumza siku ya Pentekoste. Biblia inazungumza siku ya Pentekoste, kanisa lilipojaa na Roho Mtakatifu. Biblia inasema waliomba wale watu, mji mzima wa Yerusalemu ukawa unasikia. Na kwa taarifa yenu, hakukuwa na vyombo vya muziki. Hakukuwa na nini? Na vyombo, hakukuwa na speaker, hakukuwa na mic. Siku iliyofuata watu 3000 waliingia kanisani. Taangalia tunavyonena kwa lugha makanisani kwetu, mpaka tunavunja na viti. Mtu ananena mpaka anavunja kiti. Matokeo kwenye maisha yake zero. Alafu nikimwambia kuna kitu kinakosekana, anasema hapana, sisi ndio wenyewe Bwana. Sisi ndio wazee wa imani. Tusipofikia mahali tukatambua kwamba kuna kitu kimepungua, kuna kitu hatujakijua, kuna kweli hatujaifahamu, ambayo hiyo kweli ndio itatupa uhuru, tutabaki hivi. Naambia kweli, tutaenda tunarudi, tutaenda tutazeeka. Ulikuwa kanisani hapa, nakwambia kuna siku nitakuja kukuta huko mtaani pale na umeshang'oka meno. Ah bwana, hivi vya ulokole, kwa sababu hauoni. Tunaomba mara ya mwisho, na nimesema mgonjwa, kama ni mgonjwa unakimbia mbele, mwambie Bwana nipe maarifa, Bwana nipe neema. Sema, rudishia maneno haya, Bwana naomba neema,
Bwana naomba neema.
Bwana naomba neema ya maarifa, Bwana naomba neema ya maarifa katika jina la Yesu.
Bwana naomba neema. Bwana naomba neema.
Endelea. You can pray, you can pray, you can pray, you can pray in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Kupata maarifa ili niweze kuenenda katika njia salama.
Katika jina la Yesu, achilia neema ya maarifa. Achilia neema ya maarifa. Achilia neema ya maarifa. Achilia neema ya maarifa. Achilia neema ya maarifa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Yako ya kimungu yanifunike kama maji yaifunikayo, kama maji yanavyoifunika bahari.
In the name of Jesus. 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 Tunahitaji neema. Neema ya maarifa. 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 Wiki hii Bwana, wiki hii Bwana, wiki hii Bwana, wiki hii Bwana, ikawe ni wiki tutakayopiga hatua, ikawe ni wiki tutakayosogea mbele katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Amevunja sheria. Wale watu Biblia inasema wakamtoa nje ya wapi? Walichofanya wakafanyaje? Wakampiga mawe paka. Kwa nini? Amevunja ya Uyahudi. Kwa nini Yesu hakumtoa nje mpaka wakapiga mawe akafa? Wakati kama Yesu alivunja sheria, mtu anaelewa. Kama Yesu alivunja nini? Alikufuru Mungu, si ndio? Alikufuru Mungu, si ndio? Kwa nini yeye hawakumtoa nje wakampiga mawe afe, wakampeleka kwa Pilato? Basi kwa nini Stefano hawakumpeleka kwa Pilato? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu usipoelewa Biblia, mzee, dakika mbili umepotea, alafu Mungu anabaki anakuangalia. Ameshasema usipojua maarifa hahangaiki na wewe. Maarifa ni kazi yako, Mungu tafute. Filipi 3, Paulo anazungumza. Paulo ameshahubiri miaka ya kutosha, ni mzee, lakini anasema ninataka nimjue Paulo. Wewe leo Paulo unataka kumjua? Kuna wakati Paulo alikaa akasema, kuna kitu kina miss. Nimehubiri sana sawa, lakini kuna kitu bado. Sikiliza, usipokuwa na maarifa ya Mungu utadanganywa, utaibiwa. Ndio vile.
Mwishoni ulikuwa Mkristo mzuri, utafikia wakati utachoka. Kwa sababu unataka tuje hapo tena tukija na siku hizi na Viingereza vyetu. Receive in the name of Jesus. Amen, I receive. Receive in the name of Jesus. I receive. Mwaka wa kwanza, wa pili. Receive. I receive. Tukinena na kwa lugha ndio balaa. Unabaki vile vile. Sikiliza, maarifa ndio ufunguo wa kila kitu. Kaone mtu ambaye ni tajiri, kuna maarifa nayo. Unaelewa vizuri? Tafuta mtu aliyefanikiwa, ana maarifa fulani ambayo wewe hauna. Yawezekana maarifa ya kutunza 100 100 ambayo wewe ukipata 100 unampa mtoto akanunue pipi. Nenda kwa Msomali 100 anaiweka kwenye kibubu. Miaka 20 anawekaga 100. Ngoja nikupe story moja. Kuna mwaka kuna jamaa aliniita Kigoma. Mtumishi njoo, naomba ukaninunulie, nataka nifunge hapa studio, nataka ukaninunulie vyombo. Vyombo vya shilingi ngapi? Kaleta milioni 6. Ameleta ile milioni 6, tumeipeleka dukani, mashine ikagoma kuhesabu. Zingine zina ukungu, zingine zimekunjana hivi. Mtumishi umetunza miaka mingapi? Anasema nimetunza miaka 5 ili nije nitengeneze studio. Wewe ukipata 500 mzee leo, kwenye vitumbua imeisha. Maarifa ndio kila kitu. Kwa hiyo kuna wakati tutakwambia neno la Mungu kwamba kuna muujiza wako, lakini kama hauna akili ya kupata ule muujiza, sahau. Ndio maana kuna watu waliwatabilia, watabilia, miaka inaenda na tabiri ziko pale pale, hamna kitu. Ukombozi wetu unaanzia hapa kwenye neno la Mungu. Haleluya. Haleluya. Nikwambia wengi wetu hapa, Yesu angekuja leo, sisi tungekuwa wa kwanza kupiga mawe kwa sababu tusingemuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Umehubiriwa Yesu alikuwa ni kajamaa fulani hivi kanavaa gauni, kanzu. Kwa Kifaransa gauni ni robe, na robe ni gauni, sio kanzu hiyo hiyo. Kwa nini nikisema gauni nielewe tu vizuri. Yesu alikuwa anatembea amevaa nini? Amevaa gauni, ameweka na nywele kama mwanamke huku na huku, sio tumemwona kwenye video. Nywele zimeangukia huku kama za mwanamke, alafu amevaa gauni, alafu anatembea. Anasema anawapenda watu wote, tupendane. We. Mwambie jirani yako we. Kwa taarifa yako sasa nikwambie kwa nini Yesu hakutupiwa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu hakutupiwa mawe? Kwa sababu Yesu wakati ule hakuna mtu alikuwa anamuona kama unavyomuona sasa kwamba ni mwana wa Mungu ameshuka kutoka mbinguni kuja kukomboa si wanadamu na dhambi zao. Wote walikuwa wanamuona kwamba huyu jamaa ni Muisraeli au Myahudi ambaye amekuja kuleta mapinduzi kwenye serikali inayotawala sasa. Kwa mfano, leo hii mimi nianze kujitangaza mimi ni rais wa jamhuri ya nini hii wanaita ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Mnahitaji hapo kuniletea mashehe waniombee? Bwana Yesu asifiwe. Hebu tufanye hapa. Mimi fulani ndio nitakuwa jamhuri sijui. Haijamaliza YouTube utakuta defenders nikipigwa mtapigwa au nyie. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kitu alifanya Yesu. Nchi ina ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Petro, wewe unanionaje? Petro, hivi watu wanasemaje kuhusu mimi? Petro anasema, wengine wanasema umefufuka Bwana, ni Yohana Mbatizaji. Wengine Bwana anasema wewe sijui ni Elia. Alikuwa ni mtu anayepakwa mafuta kuwa mfalme. Kwa hiyo Petro anasema wewe ndio Masihi. Ndio maana kuna wakati walimuuliza wakasema, sasa mzee vipi? Mnasemaje? Ndio wakati umeingia au turudishie sasa ufalme wa Israeli? Unaelewa vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo ukianza kuelewa hii Biblia vizuri, kuna mahali utatoka. Wana wa Mungu, Biblia inasema tumtambue Yesu kama nini? Kama kielelezo. Sasa kwa taarifa yako, wakati huo ingekuwa ndio wakati wa matelevisheni, Yesu angetambaa kwenye televisheni kama ambavyo Osama alikuwa anatambaa kwenye televisheni kwamba kuna gaidi.
Ndio maana inatafutwa na serikali. Mwambie mwenzako serikali. Ndio maana Yesu alisulubiwa na serikali. Alisulubiwa na nini? Na serikali. Kwa nini mahali pale aliposulubiwa palikuwa panaitwa Golgotha? Kwa sababu pale ni mahali ambapo walikuwa wanasulubia wahalifu. Kasoma historia vizuri. Ile ilikuwa ni eneo lishatengwa kwa ajili ya kusulubishia nini? Wahalifu. Kwa hiyo naye Yesu akamsulubisha pale kama nini? Kwa taarifa yako, ngoja nikupea kuondoka nayo. Kwa taarifa yako, Yesu asingekuwa mjanja, asingefufuka. Niambie kwa nini? Kwa sababu walikuwa wakikusulubisha, wanakutundika pale mpaka unaozea pale pale. Unaelewa vizuri? Mpaka unaozea. Kwa hiyo ingefika siku ya tatu jamaa anafufuka, papo anajikuta yuko kwenye misumari tena, bora nife tu, anakufa tena. Papo anajikuta yuko. Kwa hiyo Yesu alikuwa mjanja. Unajua kwa nini alikuwa mjanja? Alikuwa na watu wanaomzunguka. Kwa watu wakajua, huyu jamaa amemtundika hapa na alisema atafufuka, tukimwacha hapa kitanuka. Akaenda kwa wakubwa wa nchi. Si mshasoma pale? Jamani, naombeni mtu wangu nikamzike. Waharifu watu wazikaji. Jamani, naombeni. Inawezekana kama alitoa rushwa sisi hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Kama alitoa rushwa sisi ila ili mradi apate mwili akafanye nini? Akauzike. La sivyo mwambie mwenzako kingeumana. Kwa nini nakufundisha hivi? Kwa sababu usipoanza kujua misingi, ukiishi kwa story, utadanganyika kirahisi. Utadanganyika nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo kongamano hili ulitumie kama fursa ya kujifunza. Kuna vitu tutaongea. Please, tutaongea, utasikia. Ndio utajua umebaki nyuma kiasi gani. Kuna mtu anaweza akaja hapa dakika mbili akakuibia ukabaki mweupe. Amesema mtumishi hapa kuna mtu aliendaga akatoa kwa mchungaji kwamba yeye nitabarikiwa wiki moja, alafu imefuata wiki moja hamna kitu. Kwenda kunyang'anya suti. Hatutaki ufikie hapo. Amen. Hey. Wangapi wanajua kwamba siku ya mwisho makaburi yatafufuka, wafu watafufuliwa? Nione mikono. Haleluya. Mmeanza kuogopa sasa kunyosha mikono wakati mnajua siku ya mwisho Yesu akirudi makaburi yatafufuliwa, watu watanyosha mikono. Haleluya. Nikuulize swali wakati huo. Kuna mtu ameliwa na mamba. Sawa, alikuwa anaogelewa akaliwa na mamba ule mtu, mamba akammeng'enya mle ndani, ana nyongo mbaya mamba, hata mfupa ubakiki. Mamba akaenda akampupu kule. Sawa. Alafu mtu alikuwa ni mtumishi wa Mungu mzuri safi kama wewe. Sasa siku ya mwisho imefika ya kufufuliwa. Mamba alishakufa naye. Itakuwaje hapo? Naomba mtu ani What do you think? Labda itakuwaje? Au Mungu ataanza kwanza afufue mamba, alafu baadaye mamba ageuke kuwa kaburi la huyu mtu. Haujui itakavyokuwa. Amen. Lakini makaburi yatafufuliwa. Amen. Hatutawatangulia waliolala. Amen. Ni ukweli, lakini kuna wakati tunatakiwa tunasoma Biblia hii na akili. Mimi nasema siku zote unaposoma Biblia hakikisha na kichwa chako kiko wapi? Pembeni yako. Usisome Biblia kichwa umepeleka kule ndani, umebeba roho tu, sijui hata hujui ni roho gani. Weka na kichwa hapo. Ndio maana Paulo akasema vingine naomba kwa akili na vingine naomba kwa nini? Vyote naenda navyo hapo. Sasa ukikosa akili utapata moto. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Vinaanza kuwa vigumu. Vinaanza kuwa vigumu. Ninamalizia la mwisho alafu tutaomba. Ombi letu la leo ni kwamba Mungu nipe ufahamu, nipe maarifa. That is what you need. Ni kitu pekee unachohitaji, maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Mungu tupo.
Ambaye anajua kama tutaishi milele na Bwana mbinguni anyoshe mkono juu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaishi milele wapi? Watumishi wa Mungu, naomba mmoja anitafutie kifungu hiki kinachoniambia tutaishi mbinguni na Bwana. Kongamano hili nalifunga hapa hapa leo. Haki ya mama na watumishi wa Mungu mko hapa, wachungaji na maaskofu. Kimoja tu kinachosema tutaishi milele mbinguni na Bwana. Yaani nalotaka mimi keyword, neno la msimu ni ile mbinguni. Milele si milele.